Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa, ni moja kati ya michezo mitatu migumu, lakini pia ambayo inakusanya hisia za mashabiki wengi Tanzania. Tulishacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga hapa tukafungwa goli 2 kwa tabu. Sasa hivi unakuja huu mchezo wa pili, then utakuja mchezo wa Azam. Hii ni michezo migumu sana ambayo tunaichukulia kwa heshima kubwa. Kwa hiyo tumejiandaa vema na tunatambua historia ambayo iko hapa. Tunatambua ni kiasi gani Simba, Yanga, timu yote ikija hapa ina struggle kupata matokeo katika uwanja wa Kaitaba, kwa sababu sisi hii ni ngome yetu ya nyumbani na huwezi ukaenda nyumbani kwa mtu ukatamba. So ni sehemu ambayo sisi ni eneo letu, ni eneo la wazazi wetu, ni eneo la maisha yetu. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutalidefend kadri ya uwezo wetu. So tunatambua Simba wamekuja wakiwa wanajua kabisa misimu mitatu wamekuwa wakistruggle kupata matokeo, kwa hiyo watakuja kwa ajili ya vita. Na sisi kama Kagera tungependa kujiandaa kuwapa wakazi wa Bukoba na Kagera kwa ujumla zawadi ya mwaka mpya kuweza kupata alama tatu dhidi ya Simba. Watu washerekee kwa nyama ya Simba, lakini tunatambua kwamba watu hawawezi kumla Simba kama dakika 90 tusipovuja jasho, na ile tumekuwa tukiwaambia wachezaji wetu kwamba kama wanataka watu washerekee kwa nyama ya Simba, basi dakika 90 ni lazima ziwe za jasho na damu. So wachezaji wamelichukua hilo, na sisi kama uongozi tumewaandaa vijana wetu kadri ya uwezo wetu. Tulikuwa nje ya mji kwa kipindi kirefu baada ya kumaliza mchezo na Namungo. Kwa hiyo nataraji kwamba mazoezi, tactics zote mwalimu ametrain na kikosi katika hali nzuri zaidi. Kwa hiyo kuna maongezo ya wachezaji wachache ambao natarajia wako tayari kuweza kupambana kwa nembo ya Kagera. Kwa hiyo tumejiandaa vema na sisi tunaamini kabisa kwamba ni wakati wa kuendelea kuendeleza historia ya Kaitaba, ndio ngome yetu na hatambi mtu.
Sawa, turudi kwenye dirisha dogo la usajili. Limefunguliwa toka Disemba 15 na miongoni mwa timu ambayo haizungumzwi kuhusiana na usajili ni timu yenu. Vipi, mna mpango wa kufanya usajili?
Sisi tulianza usajili tangia Agosti, Septemba iliyoisha. Kwa hiyo tulianza usajili, tulianza kuongea na wachezaji na tumemaliza. Kinachotakiwa sasa hivi ni baadhi ya wachezaji kuripoti. Walioripoti sasa hivi ni wale ambao mwalimu anahisi atawatumia katika mchezo dhidi ya Simba. Kuna wengine bado hawajaripoti, kuna wachezaji ambao tumeweza kuwachukua kwa mkopo na kuna wachezaji ambao tumewanunua. Kwa hiyo tumeongeza maeneo machache. Unajua sisi changamoto yetu kubwa ni kufunga tu, ni eneo hilo tu, lakini ukiangalia kuanzia nyuma, backline ile, viungo, attacking pale, winga, tuna quality, lakini mpira kuingia kwenye goli la mpinzani ndio imekuwa changamoto. Na ukiangalia hata michezo yetu sisi mitatu dhidi ya Mashujaa, tukacheza na Prison, tukacheza na Namungo, kitu ambacho kimetufanya tusichukue alama tatu ni eneo la mbele. Unakumbuka tulicheza na Prisons, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, wale watu walikaa nyuma na walishikilia bomba mpaka dakika 90 tukashindwa kuwafunga. Kwa hiyo ukiona hilo unaweza kugundua ya kwamba tunahitaji kuongeza watu pale mbele, lakini labda kiungo mtu mzima ambaye ana uwezo wa kufanya vurugu kwa dakika 90, mwenye experience. Unafahamu kabisa timu yetu sisi average ya umri ni miaka 22.5. Tuna watoto wadogo sana. Striker wetu ana miaka 17 ameingiza mwezi August. Kwa hiyo ni timu bado changa, lakini ni lazima uongeze watu wazima wanaojua kuchezea mpira, ambao wanajua wana experience, ambao kwa mfano kwenye mchezo na Prison Timu imerudi nyuma kuanzia dakika ya kwanza, mtu mzima anajua hawa watu ni wafunguaji. Kwa hiyo tumeona hilo na tukagundua kwamba kuna baadhi ya sehemu ni lazima tuwaongeze watu ambao wanaweza kufanya utatuzi pale ambapo panahitajika utatuzi, especially watu wenye experience ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hilo ndo tunafanya.
Sio, unaamini nyama ya Simba inakwenda kuliwa hapo kesho?
Naamini kwamba mwaka mpya watu watasherekea mwaka mpya kwa furaha na nyama ya Simba, na labda ni pilau, ni ndizi, biriani kwa nyama ya Simba tutawachinjia. Lakini narudia tena, haitatokea kama tusipovuja jasho na damu dakika 90 na mashabiki wetu kutusapoti kwa dakika 90. Kula nyama ya Simba kunahitaji juhudi. Hata Wamasai wale unawaona, sio kila mmoja anaweza kwenda kuua Simba. Mamorani wale, ndio maana kuna mamorani wachache. Kwa hiyo sisi pia tunaamini kwamba kesho tutatawazwa kuwa mamorani wa Kagera kwa kumuua Simba dakika 90 pale, lakini tunahitaji kudra za Mwenyezi Mungu, tunahitaji support ya mashabiki wetu na vijana wetu kujitoa kwa dakika 90. Yaani hakuna kusinzia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Mistake hizi ndogo ndogo, foul hizi ndogo ndogo, vijana wetu wanatakiwa wajiepushe, wawe makini, washambulie, wawaheshimu kwa 100% Simba, kwa sababu ile ni timu kubwa na ni watu ambao wana experience. Kwa hiyo hutakiwi kuwapa muda wa kupumzika wala kufikiri. Kwa hiyo baada ya hapo tutakaa, nadhani tutakutana sehemu, tutakula hiyo nyama.
Mchezaji wenu Emmanuel Charles ametambulishwa Namungo hii leo. Bila shaka taarifa unayo.
Mimi ndo nimemtoa. Mimi ndo nimemtoa kumpeleka Namungo. Ni kijana mzuri, alitoka Azam akaenda Namungo, akaja kwetu, amecheza vizuri. Bahati mbaya sana alipata majeraha. Majeraha yalimuumiza sana na akaniomba arudi nyumbani ili again hali yake ya kucheza, ili arudi katika afya yake. Kwa hiyo sikuona shida, ni mtoto wa Kitanzania, ni kipaji kizuri kile, ana uwezo kucheza pembeni, anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8. Kwa hiyo ni mtoto mmoja mzuri sana ambaye anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo mimi nilifarijika alivyonifuata na Mungu alivyokuja, tukakubaliana nao na sasa hivi amerudi, namtakia kila laheri, kasoro tu pale ambapo anacheza na sisi.
Sio, labda tuzungumze. Tunapozungumza na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanachozungumza mojawapo, wanaziogopa sana ngome ya Kagera Sugar kutokana na matokeo ambayo amekuwa akiyapata mara kadhaa wanapokuja hapa. Hii inawapa kizungumkuti kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Ndio maana nasema kwamba sisi hapa tumepoteza michezo miwili tu. Tumepoteza mchezo wa Yanga na tumepoteza mchezo wa Singida tena dakika 94. So ni kweli kwamba nyumbani sisi ni wagumu sana, lakini nyumbani kwako wewe ni lazima uwe mgumu kwa sababu ndio ngome yako, ndio familia yako ilipo. Kwa kila mmoja anapaswa kulinda nyumbani kwake, na sisi hatuna kazi nyingine yoyote zaidi ya kulinda nyumba yetu. So ni kweli kwamba Simba hawajapata matokeo, lakini mimi siamini sana katika historia. Historia inavunjwa siku yote, yaani asubuhi tu historia inabadilika. So sisi hiyo tumeifuta. Tutakapoingia pale tutaingia kama Simba hawajawahi kufika Kaitaba. Tutawaheshimu na tutapambana nao kama vile tumekutana nao mara ya kwanza. Lengo ni kutafuta alama tatu. Najua tumepata sare tatu mpaka leo. Tumepata sare nani Kigoma, tumekuja hapa tumepata sare 2. Wananchi wetu kidogo wamejisikia vibaya. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaweza tukainua ari ya wanakagera kuisupport timu yao kwa kumuua Simba pale dakika 90. Then tuanze mwaka mpya katika hali nzuri tutakapokwenda katika kombe la FA, then tukija tena katika ligi kuu tukienda kwa ajili ya kukutana na Singida, basi hali iendelee kuwa nzuri.
Wakati tunamalizia, sio tuambie morali na motisha kwa wachezaji kupewa bonus imekuwa ni kawaida. Kwenye hili kipi kipo kwa upande wenu Kagera Sugar?
Sisi tumejipanga, vijana wanajua kwamba wakishinda ni sikukuu.
Mwaka mpya utakuwa mzuri, Christmas itakuwa nzuri, watakuwa na furaha na wenyewe wanalitambua hilo. Tumeongea sisi kama timu, wanafahamu. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba kilichobaki ni wao kuamka salama, kwenda dakika 90 wakiwa na hili nalirudia mara nyingi kwamba wanapaswa kumheshimu Simba, tunapaswa kumheshimu Simba kwa 100%. Simba ni timu kubwa, kwa hiyo tutakapokwenda kukutana nao basi sisi kama wadogo ni lazima tupambane mara mbili ili kuweza kupata matokeo. Tuna timu nzuri, ni timu ambayo ninajivunia na nimekuwa nikisema mara zote hapa kwamba sijaona golikipa bora Tanzania kama Ramadhani Chalamanda. Sijaona kwa changamoto tulizokuwa nazo, jinsi ambavyo tunacheza na Chalamanda akiwa anacheza vile, na ninamwombea kesho awe katika hali nzuri, afya nzuri, acheze, na nawaomba watu wamwangalie huyu mtoto ambaye ni moja kati ya talent kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. So mimi niseme tu kwamba tuna timu nzuri, tuna striking force nzuri, watu watapambana, tuna eneo zima, yani tuna mseto. Kwa hiyo ni timu ambayo timu yetu sisi inaweza kacheza dakika 200. Ni timu ya vijana. Kwa hiyo hakuna uvivu. Yes, hakuna uvivu, hakuna uvivu. Watu wanapaswa kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ili kuweza kupata matokeo. Unapocheza na Simba usipokimbia umekufa mapema sana. Ni lazima ujitahidi kukimbia mara mbili zaidi ya wao. Then ukishakuwa na uwezo huo basi unaweza ukapata matokeo. Kwa hiyo sisi siku ya kesho haitakuwa holiday. Sisi siku ya kesho ni siku ya kufa na kupona, ni siku ya vita kama wao ambavyo wamekuja. Tunawafahamu kabisa kwamba hawajaja kwa bahati mbaya, wamekuja wakijua kabisa kwamba hapa ni pagumu na wamejiandaa. Kwa hiyo ni lazima wakutane na sisi ambao pia tumejiandaa.
Japo kwa uchache, samahani. Simba wanasema ubaya ubwela. Tumeshuhudia kupitia mitandao ya kijamii mnasema ubaya kwenu ni dhambi. Hii ina maana gani?
Sisi hatupendi kuwafanyia watu ubaya. Sisi tunapenda tumalizane kwa haki na tunaamini kwamba mpira wetu sisi ni lazima uzalishe tumaini kwa ambao tunawafunga. Kwa hiyo ni kweli hatujafanya vizuri, lakini tunaamini kabisa kwamba tumekuwa tukiwatendea watu wema. Kwa hiyo labda ndo wakati wetu sisi sasa ya kuweza kulipwa wema wetu kwa hao watu wa ubaya.